Ni ndani ya Simulizi Club. Hii ni sehemu ya 14 na ndo sehemu ya mwisho ya simulizi hii ya Jicho la Tatu. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwa mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Alikuwa anatoka kana kwamba anawahi kuna mtu kamwacha. Lile tukio likazua gumzo kati yetu. Yule mwanamke akapita katikati yetu, kashika nguo yake isiburuzike chini, anatazama tu mbele. Alipokatisha kona kuelekea njia ya kuingia jengo la kujifungulia wazazi, tuliwahi haraka kumtazama, hatukumwona. Tukaanza kurejea maabara. Huyu mwanamke ni jini au mchawi? Amani aliuliza. Sijui, kwani unamwona ni jini huyo? Sina uhakika sana na hilo, ila huyu mwanamke ni kiumbe wa ajabu sana. Wakati Amani anaongea nilimgusa, akaacha kuongea. Nikamwambia ageuke kutazama upande wa geti kuu. Alikuwa yule mwanamke. Alikuwa anaelekea nje ya mazingira ya hospitali. Alikuwa amekaribia kufika getini. Tuliendelea kumtazama. Alipofika getini akatoka na kupanda gari, akaondoka, tukabaki tunatazamana tu. Muda wa kazi ulipotamatika, tulielekea kwa Mayasa kumjulia hali. Alipotuona alitupokea kwa upendo. Baada ya salamu na mazungumzo ya hapa na pale, Amani alituaga anataka kuondoka. Nilimsindikiza nje. Alikuwa na gari yake na ndio tulienda nayo kwa Mayasa. Amani, naweza pata chumba ama nyumba ya kupanga? Nipe siku moja nikutafutie, akanambia. Kwa hiyo leo ipite na kesho ipite, si ndio? Hapana, ni leo tu, kesho nakupa jibu. Alipanda gari na kuondoka. Nilirejea chumbani kwa Mayasa. Nikamuuliza kipi kilimkuta. Akasema nilipoingia kwenye gari tukawa tunaenda vizuri tu, mazungumzo ya furaha yakafuata. Akawa anasema tupite kwake akachukue pesa akajaza mafuta. Gari yake mafuta yamepungua. Tukawa tunaelekea kwake, lakini ghafla nikajikuta nipo ndani ya mtumbwi. Mtumbwi umefunikwa na turubai la rangi ya kijani. Hata ile gari si unaona ilikuwa na rangi ya kijani? Nikakubali ni ukweli, hiyo gari ilikuwa imepakwa rangi ya kijani, akatamka Stella. Nilishindwa kabisa kuamini macho yangu, nikiwa bado nashangaa, hata kupiga kelele nikashindwa. Yule mwanaume mwanzo alikuwa akavaa suti na miwani. Nilipomtazama alikuwa akavaa kaniki ya rangi nyeusi, na hiyo miwani ilikuwa miwani kweli, ila ni mikubwa ile ya kizamani na sio kama ilivyoonyesha. Nikamuuliza, unanipeleka wapi? Akasema nisiwe na hofu, nitajua tu. Tukaenda mpaka karibu na mti mkubwa uliokuwa majini. Akasimamisha mtumbwi, akanivua nguo zote, akaninywesha maji kwenye kidumu alichokuwa nacho. Nilikaa sekunde chache nikazimia. Wakati najua nafahamu tu, nikashangaa nimelazwa sehemu yenye mataa mengi. Vitu vyangu vyote vilikuwepo, pesa, simu na kila kitu. Si ndio nikakupigia simu unipe msaada? Mkasa wake uliniacha hoi. Sikuwa na neno zaidi ya kumpa pole. Nikamuaga, nikarejea nyumbani. Chumba cha Esther ndicho kilichokuwa chumba nachotumia. Nilihama chumba tulichokuwa tunalala na Sam. Nilipoingia chumbani, Esther alikuwa kalala, simu yake ilikuwa mezani. Nilishika simu yake nitazame picha nilizohamisha kwake. Nilipofungua sehemu ya picha na video, niliona video ya kurekodi. Nilifungua ile video. Hii video ilikuwa inaonyesha Sam na Zafa wakifurahia penzi lao sebuleni. Ilikuwa kithibitisho tosha kabisa cha kuvunja ndoa. Ilionyesha Esther alirekodi kwa kuibia mno. Kuna muda mlango ulikuwa unafungwa unafunguliwa tena, Sam na Zafa wanaendelea kuonekana wanachokifanya sebuleni. Nilihamisha kwangu ile video. Sikuchelewa, nilimtumia dada, nikamtumia mama, wote niliomba ushauri kipi nifanye. Nilikaa nasubiri Sam aje. Siku hiyo aliwahi kuja. Alipofika nilifungua mlango, nikakutana naye sebuleni, nikamuuliza, Samu, una mpango gani na mimi? Aliniangalia kwa hasira sana, akanitema mate. Alipiga hatua kuelekea uani. Alipotoka uani akamuita Zafa. Abe Sam, nini shida? Zafa alipofungua mlango tukakutanisha macho yetu. Ukweli alikuwa mwenye kujiamini mno, kana kwamba hana kosa juu yangu. Akasogea alipo Sam. Mbona ananiita mbele ya mke wako? Kwa nini umheshimu lakini?
Samu akajibu, ah bwana we, hebu liache litajua lenyewe. Kauli yake iliniumiza mno. Maneno yanauma na anajenga kisasi zaidi ya kupigwa. Niliuliza, Samu, unasema liache litajijua lenyewe? Niliongea hayo huku na wasogelea walipo. Kwani hilo ni tusi? Tena simama huko huko usinisogelee. Zafa akawahi kutamka, Samueli na Stella nyinyi ni wanandoa, nashindwa kuelewa. Sam, huyu mkeo unampenda au mpendi? Kabla ya jibu nikawahi kutamka, Samu, sema ukweli wako ijulikane moja. Ina maana Stella na wewe unataka kujua ukweli? Akauliza kwa kebehi. Nikamwambia ndiyo, nahitaji kujua ukweli. Akasema, kati yako na Zafa nani yupo karibu yangu kwa sasa? Zafa ndiye aliyekuwa karibu. Nilijua Zafa yupo karibu. Sasa kama uko mbali, tambua kuanzia leo Zafa ambaye yupo karibu ni wa karibu yangu maisha yote. Alitamka yale maneno, anamvuta Zafaria, wakawa wamekumbatiana. Esther alikuwa mlangoni anatazama, na hisi mazungumzo yetu yalimwamsha. Nikauliza, Samu, leo unaniambia hivyo? Kwani umekuwa nani mpaka usiambiwe? Sawa, Mungu yupo. Mungu yupo wapi? Kama umechokwa umechokwa tu, usilete nuksi yako kwenye maisha ya watu. Zafa aliwahi kutamka. Sam, maneno mengi unatoa wapi? Yana faida gani kwako? Mimi sio mke wako wa ndoa, mimi ni kama kimada tu kwako. Ila kwa vile umenipenda mwenyewe na uko radhi kumwacha mke wako, sina pingamizi. Siwezi kukana bahati ya mume ili hali inahitaji mwanaume. Usimfokee mkeo wala usimpe maneno ya shombo. Ashajua wanatembea na mimi, kuwa mpole, na kama huhitaji kuishi naye mpe talaka. Zafa alimwachia Sam akanitazama. Stella, mimi ni mwanamke mwenzako na hisia kama wewe. Mumeo kanipenda mwenyewe, sina kosa na siwezi kumkataa, nampenda mno. Aliondoka akaingia chumbani kwake, tukabaki tunatazamana na Sam. Nikatamka, Sam, naomba tutarakiane. Unaomba tutarakiane, utaniombaje mimi? Kama umeridhia hivyo, washawishi wazee wako waliosimamia ndoa na ndugu zako. Wakisharidhika na ushawishi, nipo tayari kusaini tuvunje ndoa hata sasa hivi. Niliingia kwenye chumba tulichokuwa tunalala na Sam, nikahamisha kila kilicho changu nikakiingiza kwenye chumba cha Esther. Dada alipiga simu, aliuliza kuhusu video niliyomtumia. Nikamweleza ukweli na jinsi tulipofikia na Samu muda mfupi tu uliopita. Dada akauliza, kwa hiyo ameamua kabisa kukuacha? Ndiyo, hatuwezi kulazimisha. Mwanamke aliyemuona kwenye hiyo video ndiyo anayempa kiburi. Dada akatamka, basi hii kazi niachie, najua nitafanya nini. Kikubwa jiandae kuondoka tu, muda wowote nitakujulisha na kuja na wazee na wazazi kuvunja ndoa. Nitaonesha na hii video uliyonitumia. Na mama nimeshamtumia. Umefanya vyema sana mdogo wangu, kama mama anayo hiyo video itakuwa rahisi sana. Alikata mawasiliano. Nilikumbuka Mai ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, nikamtumia naye aone ujinga wa Sam. Akanijibu kwa kunitumia ujumbe. Ndio amefikia huko? Ndiyo dada. Karibu kwenye ulimwengu wa masingo, achana na huyo mwanaume, atakupa presha na maradhi. Tumeshaachana, nasubiri tu wazee washuhudie kuachana kwetu. Sawa, utanijulisha kipi kitakachoendelea. Nilipomaliza kuwasiliana naye nilitulia kitandani. Saa 9 usiku usingizi uligoma, nikawa nimekaa kitandani. Nilikuwa na mawazo mengi sana. Nilisikia mtu anapiga chafya sebuleni, nilishtuka. Akapiga tena chafya mfululizo. Nilipata wazo nikachungulie ni nani huyu anayepiga chafya. Nilipotaka kushuka kitandani, mwili ukawa mzito mno. Nikawa kama nimeshikwa na ganzi la mwili. Nikabaki nimetulia. Taratibu mwili ukawa unanisukuma nilale. Alikuwa ananisukuma sikumuona. Nikaamua kutii, nikalala kitandani. Muda mfupi tu aliingia mtoto chumbani kwetu, akawa anatembea kila kona ya chumba. Chumbani mwanga ulikuwa hafifu mno, taa ilikuwa imezimwa. Ule mwanga uliletwa na taa za nje zilizokuwa karibu na dirisha letu. Alikwenda mpaka kwenye soketi, alijaribu kuwasha, akajikuta mfupi, soketi ya umeme ipo juu zaidi yake. Tahamaki, mkono wake ulirefuka ukaenda kuwasha taa. Mwanga ukaenea chumba kizima. Alitazama kitandani kwa muda, akajongea. Alipanda akajisogeza katikati yetu akalala. Kitendo cha kulala ikaibuka harufu kali mno iliyoziba chumba kizima. Harufu ile ilitoka kwenye mwili wa yule mtoto. Hali iliendelea ikawa hatari. Nikawa nahisi kabisa pumzi zinanikata. Kifua kilikuwa kimenibana mno. Nikajinyosha ili ajue ndo naamka ili akimbie. Haikuwa hivyo, aliendelea kulala.
Tena kalala kajikunja. Niliwaza haraka haraka nende wapi kuepuka harufu. Niliinuka taratibu nikateremka kitandani. Niliwaza nikimwacha Esther huenda kafa akiwa usingizini. Nilimwamsha nikampa ishara akae kimya. Aliziba pua, nikamwonyesha mtoto aliyelala kitandani ndiye alikuwa anatoa ile harufu. Aliinuka tukafungua mlango taratibu. Tulitoka sebleni. Ajabu, sebleni tulikuta watoto wengi kama yule aliyekuwa chumbani. Wote walikuwa wamelala sebleni. Tulisimama tunatetemeka. Mara wakaamka, wakawa wanatutazama. Wakaanza kutuzunguka kana kwamba wanatulia doria watushike. Wakaanza kuimba, wamepanua midomo. Esther aliamua kupiga kelele. Ule ukelele wa Esther uliwafanya watoweke. Nilimshika Esther tukaelekea chumbani kwetu. Tulipotaka kufungua mlango, mlango ulikuwa mgumu, ilidhihirisha kuna mtu kaufunga kwa ndani. Tulikaa chini tunasubiri pakuche. Tukiwa tumekaa muda mfupi tu mlango ulifunguliwa. Tulitazamana na Esther tukainuka wote kwa pamoja tukaingia chumbani. Tulipolala tukitandani, pala nyumba likapasuka mpaka singbodi iliachia. Ghafla kitanda kikawa kinanyanyuka taratibu, kikanyanyuka kwa kasi zaidi kuelekea angani. Tukawa angani tupo kwenye kitanda. Kitanda kikawa kinaenda mithili ya ndege. Tulikuwa juu tunaona mitaa ya mji kwa chini. Kwa hofu tuliokuwa nayo wote kwa pamoja tukapoteza fahamu. Nilipoamka ilikuwa tupo kitandani. Vyote vilivyotokea vilikuwa ni kama njozi. Nilimwamsha Esther, alikuwa mzima wa afya. Baada ya kujiandaa nikaelekea kazini. Tulianza kazi na Mayasa. Amani hakuwepo. Saa 4 asubuhi uliingia muamala, nimetumiwa 300,000. Aliyetuma alikuwa dada yangu. Baadaye akapiga simu kunijulisha, nimekutumia pesa, kesho nakuja na wahusika kuvunja ndoa yetu. Hiyo pesa tafuta chumba haraka iwezekanavyo. Nilimshukuru dada. Ilipofika mida ya saa 6 Amani aliwasili maabara. Akanambia leo nina dharura kidogo ya kiofisi, tangu asubuhi sikuwepo. Tuna semina fupi ya masuala ya ukimwi. Saa 10 ukitoka kazini nipigie simu nikufuate, tayari nyumba imeshapatikana. Ilikuwa bahati kubwa mno. Nilimshukuru Mungu, nikamshukuru Amani. Tulipotamatisha muda wa kazi, nilimpigia simu Amani, alinifuata na gari. Tulienda mpaka sehemu aliyopata nyumba. Ilikuwa nyumba nzuri mno na imekaa sehemu tulivu. Tuliingia mpaka ndani. Nilifurahi sana kupata nyumba peke yangu na ina kila kitu ninachokipenda. Nikamuuliza Amani, hii nyumba ni mzuri mno, wenye nyumba hawakuambia malipo ni kiasi gani? Sauti yani kama vile unahofia bei. Najua hali zetu zilivyo, siwezi nikakuleta sehemu yenye gharama. Hii nyumba ni rafiki yangu, nimesoma naye chuo kimoja. Alipomaliza akapata bahati ya ufadhili wa kimasomo, akaenda kuongeza elimu Faransa. Hii nyumba nimeisimamia mimi kijengwa, alikuwa anatuma pesa tu. Ilikuwa rejee mwezi huu Tanzania, lakini kapata maradhi ya kansa. Alinipa taarifa hatizamii kurudi kwa sasa. Nilipomweleza kuhusu kupangisha, akasema pesa nazo za kutosha, karuhusu ukae bure na kila kitu cha ndani utumie. Nyumba ina vitanda, kila chumba ina vitu vyote vya kutumia, unaruhusiwa kutumia. Mimi naishi na familia yangu, nimekwambia hivyo sababu nahisi unajiuliza kwa nini nisingipendelea mimi ama ndugu yangu akakaa. Ukweli ni bahati yako. Ametoa ruhusa baada ya kumuuliza uhitaji wa chumba kama ulivyoomba, na siwezi kupindisha bahati ya mtu, na imani umenielewa. Ile nyumba ilikuwa na kila kitu, ilikuwa imeandaliwa kutumika na mwenye nyumba atakaporejea Tanzania. Nashukuru sana Amani, Mungu akubariki sana. Alinipa funguo zote mpaka ya getini. Alinirejesha karibu na nyumbani akaniacha. Nilifika nyumbani nikiwa nina furaha sana. Nilimwambia Esther tumeshapata nyumba. Tulienda nguo zetu tu, maana vitu vya kutumia vyote vilikuwa kwenye ile nyumba mpya. Nilipenda kumwachia Sam kila kitu, vitanda na samani zingine. Siku ya pili niliomba ruhusa kazini. Nilisubiri familia yangu na familia ya Samueli waje ili tuvunje ndoa. Walikuja majira ya saa 8 mchana. Tuliongea mengi sana. Kusema kweli, Samu aliwaeleza jinsi gani alikuwa amenichoka. Alikuwa radhi kuachana na mimi, na hapo nikakosa budi, ikabidi na mimi niwe radhi kuachana naye.
Ndoa ilivunjwa mbele ya mashahidi waliohusika na ndoa yetu, mbele ya ndugu wa pande zote mbili. Waliondoka kwa masikitiko makubwa, ila nao hawakuwa na jinsi. Lile lililotokea tayari limeshatokea. Saa 12 jioni tulibeba mabegi yetu tukaingia kwenye usafiri. Tuliondoka tukawacha wenyewe kwenye ile nyumba, tukaenda kuanza maisha yetu upya nikiwa na Esther. Maisha yaliendelea. Ili kuepuka na hila za ushirikina, nikaelekea kwa mtumishi kufanyiwa maombi. Nilifunga na kufanya maombi kwa siku 7. Siku ya 8 nilitapika vitu vyeusi mno, nguvu ziliniisha mwilini. Nililala nikaota ndoto na kimbizwa na watu wa ajabu wameshika silaha za mauaji. Walikuwa na hamu wanishike wanidhuru, lakini niliwashinda mbio. Wakasimama wakatamka kwa sauti ya juu, bahati yako. Nilishtuka toka usingizini. Nilihisi mabadiliko ya mwili. Mwili ulikuwa mwepesi mno na ulikuwa na njaa. Nilirejea kwa mtumishi kutoa shukrani. Maombi na sala nikahisi yamefanya kazi. Basi nilitazama mazingira yaliyotuzunguka. Ilikuwa sehemu nzuri kwa biashara. Niliongea na Amani anipe ruhusa niunde kibanda cha duka, naye alikubali. Nilirekebisha sehemu ya ukuta uliozunguka na sehemu yetu, nikaunganisha na kibanda. Nilinunua bidhaa nikamweka Esther dukani. Kadri siku zilivyozidi kwenda, ilikuwa ni bahati kubwa kwenye maisha yangu. Kuachana na Samu ilikuwa mlango mpya mafanikio. Nilitafuta mfanyakazi wa ndani, Esther akabaki dukani. Nikampandisha Esther mshahara. Baada ya miezi 6 biashara ilienda vizuri mno. Amani aliniita akanipa hati miliki ya nyumba. Nikamuuliza, kwani mwenye nyumba haji? Akajibu, kusema kweli hali yake sio nzuri kabisa. Hii nyumba anatoa kama sadaka, huko aendapo Mungu ampokee salama. Hana tumaini la kuja. Tutabadilisha haki miliki ya nyumba iwe na majina yako. Kanambia alimpa ruhusa akae kwa nyumba yake, ndiyo amemruhusu achukue nyumba yake jumla. Ilikuwa kama naota. Nikauliza kwa taharuki, Amani, inawezekanaje hii? Inawezekana pale mtu anapona hakuna cha thamani zaidi duniani zaidi ya kuacha wema, basi naye kachagua kuacha wema. Huenda ukaona ni kitu cha mzaha, lakini kiimani ni kitu kikubwa kuliko unavyodhani. Yeye ananufaika kuliko wewe aliyekupa hii nyumba bure. Kila siku unayoishi humu anapata malipo yake. Tazama mpaka siku nyumba inadondoka au ardhi hii aliyonunua inaharibika, atakuwa na baraka ngapi huko? Ndicho alichoniambia. Kwa nini anakupa hii nyumba? Amekaribia kufariki, tuzidi kumwombea pia. Nitamwombea, nitamkumbuka kila muda katika sala zangu. Ilikuwa bahati kubwa mno kukutana na Amani katika maisha yangu. Amani angekuwa mtu mwenye tamaa, sidhani kama angetii kila analoelezwa na mwenye nyumba juu yangu. Ile nyumba ilihitaji mtu mwenye imani kubwa kutii agizo mwenye nyumba, ikiwa mwenye nyumba yupo mbali na uhai wake upo matatani. Tulifata taratibu tukabadilisha hati, ikawa nyumba yangu kamili. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, tulikuwa tumekaa dukani na Esther. Geti liligongwa, mfanyakazi wa ndani alifungua. Nilitazama upande getini, nilimuona Sam akimwomba maji ya kunywa mfanyakazi wa ndani. Alipewa maji, alikunywa akashukuru. Alionekana kachoka mno. Alikuja upande wa duka, alitoa pesa akatamka, nipatie sigara 3. Siku hizi Sam unavuta sigara? Alishtuka akatazama kwa muda. Stella, aliita anantazama. Ndio mimi, akaita tena. Esther. Esther naye alitikia. Alitulia kimya anatazama, machozi yakawa yanamtoka. Naomba sigara niondoke, alitamka, anatupa 500. Tulibaki tunamtazama tu. Alionekana kuwa na uchungu mno. Bila shaka kuna jambo baya alikutana nalo kwenye maisha yake. Nilimfungashia mikate na vyote nilivyoona vitamfaa kwa siku mbili tatu, kisha nikampatia mfuko wenye vitu hivyo. Sikia, hivi vitu vitakusaidia kwa siku mbili tatu. Leo sina sigara. Alipokea kwa huruma mno. Alitamka, Stella, naomba nisamehe sana. Esther, nisamehe sana. Kwa pamoja naombeni mnisamehe, nilikosea sana. Alipotamka aliondoka pasina kusubiri kusikia tumemsamehe au la. Sisi moyoni mwetu tulimsamehe tu. Tangu siku ile Samu sikuwahi kumwona tena. Naishi na Esther na Blessy, mfanyakazi wangu wa ndani. Namshukuru Mungu, pia namshukuru Amani kwa yote aliyonifanyia. Wa salam.
Naam, baada ya safari ndefu ya sehemu zipatazo 14, leo tunahitimisha simulizi hii ya Jicho la Tatu. Ulikuwa na mimi msimuliaji wako Hussein Omar Molito toka mwanzo mpaka hapa tunatamatisha simulizi hii. Kumbuka basi subscribe channel yetu ya Simulizi Club. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa simulizi zetu zijazo. Asante kwa kuwa nasi.